Mchungaji, pia kupitia ibada hii usharika uone pia namna ya kusapoti vikundi hivi vya kwaya. Ni moja ya wajibu wa sharika, moja ya kazi zake ni kuhakikisha kwanza wana vikundi mbalimbali kwenye usharika kama vilivyo vya kina baba, kina mama, vijana, kwaya na vikundi vingine. Hiyo ni moja. Lakini pili, lazima usharika uwe na mpango wa kuviwezesha hivyo vikundi kusimama. Na ili mchungaji, naomba sana mliweke kwenye mpango wenu wa kila mwaka, muone namna mnavyoweza kusaidia vikundi hivi vya kwaya na vinginevyo, ili wawe na uwezo wa kufanya shughuli zao, lakini wasiingie kwenye changamoto kubwa kama hizi za kuingia mifukoni mwao kufanya kazi za kueneza Injili au za usharika. Mnaweza mkatenga siku moja tu mkasema leo tuweke chombo tufanye sadaka kidogo kwa ajili ya vikundi vyetu au kwa ajili ya kwaya kuu. Inawezekana na hamnyimwi.
Vyetu vya kwaya vimekuwa na changamoto mbalimbali hasa za kipato ama miradi ya kuwasaidia kupata kipato kitakachowasaidia wao kama kwaya kufanya mambo yao kwa uhuru na kwa ufanisi. Na changamoto hii imekuwepo kwenye vikundi vya kwaya zetu ikiwemo kwaya kuu ya usharika. Na uzinduzi huu ambao unafanyika siku hii ya leo, tunatarajia kwamba mara baada ya uzinduzi huu na flash hizi kuuzwa, tunaamini ya kwamba kwaya sasa itapata fedha ambayo itawasaidia kuanzisha mradi utakaokuwa kitega uchumi kwenye utumishi wao, hasa kwa maendeleo ya usharika na kikundi chetu cha kwaya kwa ujumla. Wito wangu kwa kwaya ni kwamba muendelee kuwa na umoja na ushirikiano, na yale malengo ambayo mmejiwekea kama kwaya ya baadaye basi yaweze kutimilika.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa albamu yetu ya tatu iitwayo Mikononi mwa Mitume. Katika uzinduzi huo tunatarajia kupata milioni 60 kwa ajili ya kufanya miradi mbalimbali ambayo ni pamoja na shamba la ekari 9 tumepewa eneo la Zanka na usharika. Kule kwenye shamba tunatarajia kuchimba kisima, maana lile eneo ni eneo liko porini, hakuna, ni sehemu ambayo hamna maji. Kwa hiyo tunatarajia kuchimba kisima kule ili tuweze kuendeleza kilimo. Huo mradi kama utakuwa na mafanikio mazuri, kama mazao utakayolima yatalipa, tunatarajia kununua gari la kusafiria kwenda sehemu mbalimbali kupeleka Injili. Gari la linalotosha watu kama 30 Costa.
Changamoto zinazotukabili katika huduma yetu, kwanza ni wito wa wababa kutumika katika uimbaji ni hafifu sana. Tunapohitajika pia katika huduma, tunalazimika kuingia mifukoni mwetu kujichangisha pesa kwa ajili ya kuinjilisha au kupata sare za kwaya, kwa kuwa hatuna mradi wa kutuwezesha. Hivyo waimbaji wengi kurudi nyuma na kuona ni mzigo